Atakwambia we niko hapa, lazima ukuje karibu kwake. Na ndio maana hapo mbele tumeona amesema njoo kwangu. So akisema njoo kwangu hamaanishi uende mtafute huko sijui wapi, sijui uende kwa Manyuru yako ama ako huko kwa Ezekiel ama ako wapi, ako hapo kwenye huko, ni wewe tu hujamkaribia. Na hiyo verse 19 nayo inasema aje? Ehe, mateso ya mwenye haki. Mwenye haki ni mgani? Ehe, mwenye haki ni aliye katika Kristo. Sasa kama wewe uko katika Kristo, wewe si mwenye haki. Wewe unafaa ujiulize siku ya leo, mimi ni mwenye haki? Mimi ni mwenye haki ama mimi si mwenye haki? Mwenye haki ni mwenye aliye katika Kristo. Inatuambia kwamba mateso na changamoto ni sehemu ya maisha yetu. Sisi venye tuko tu hivi, ukiwa tu duniani, ujue changamoto na mateso ni sehemu yako. Lakini ukiwa mwenye haki, hizo changamoto zote utazishinda. Lakini Mungu anatoa wokovu na uponyaji. Anasema mateso, amesema, imesema aje? Ehe, Bwana humponya nayo yote. Lakini ni nani mwenye anaponywa hayo yote? Mwenye haki. So unafaa ujiulize, mimi hii mateso yangu yenye napitia, hii changamoto yenye napitia, mimi ni mwenye haki? Mungu ataniponya kweli? Unafaa ujiulize hilo. Mungu anajali na kuwahifadhi wale wanaomwamini. Pia kuna uaminifu. Lazima uamini Mungu. Unajua kuna tumesomewa hapo, tumeambiwa wenye wanaongea maneno kwa Mungu, kwa watumishi wa Mungu. Usikuwe tu unaongea maneno itakufunga. Mungu anajali na kuwahifadhi wale wanaomwamini. Kuna faraja na tumaini kwa wale wanaopitia mateso. Wale wanaopitia mateso kuna faraja na tumaini. Lakini ukimsogea tu Mungu, ukikuja tu kwake, ukiwasilisha hilo teso, mateso yako yenye unapitia kwa Bwana, Mungu anakujali na kukupenda na anakuletea wokovu na uponyaji. Yesu anakuletea wokovu tu, anasema niko hapo, niko hapo karibu na wewe. Chukua hii wokovu kae nao, lakini wewe hutaki. Wewe unataka tu side moja uko kwa kanisa, mguu ingine uko kwa dunia. Hiyo ni wokovu kweli? Hiyo si wokovu. Anasema anaponya hiyo, anakuponya hiyo mateso yenye unapitia. Anakuponya hiyo uchungu wa moyo. Unajua kuna watu wanakuwa tu na uchungu, uchungu ndani ya moyo wao. Hawataki kuachilia uchungu, lakini ukiwasilisha hiyo uchungu kwa Mungu anakuponya. Anaponya jambo linakusumbua kwa muda. Kuna watu hukaa na jambo sana kwa roho zao na si mzuri. Ati sasa labda nilikukwaza mahali kidogo tu, kidogo tu, lakini umenibeba. Hutaki kuniwachilia. Ile kitu inakusumbua kwa moyo, hufai kuweka ndani ya moyo. Iwasilishe tu kwa Mungu, useme mi Mungu, hii jambo, huyu dada fulani alinikosea, nimemsamehe, hata kama hutamwambia. Lakini Biblia inasemaga kama kuna mtu umekosana naye, usitoe hata sadaka, uende msameane kwanza, ndio sasa ukuje. So wewe ukisema tu, unajua sisi tunasemanga, ndamutigĩra Ngai. Hiyo ni kusema nimemwachia Mungu. Unasema tu nimemwachia Mungu. Usiseme nimemwachia. Lakini sasa inaweza kuwa hard juu sasa tuseme ni adui yako na unataka kumuomba msamaha. Utamwanzia wapi? Ni yeye alikukosea. Kwanza ni yeye alikukosea. Lakini juu hutaki kukaa na hiyo uchungu ndani ya moyo wako, unataka mmalizane, muombane msamaha. Unaweza anzia wapi? So umwende umuombe msamaha, upate ameshika panga akukate, utasema aje? Tuseme nilikukosea Michael, uko mbali. Nataka tu nitoe hiyo kitu inanisumbua ndani ya moyo, nikuje nikuombe msamaha.
Ndio nikae katika wokovu. Nimekuja kwa unanichukia na mimi nakuchukia, lakini nataka hiyo chuki iishe. Nimekuja kwako, mimi nimepata hiyo wokovu. Wewe hujaipata, wewe uko ile side nyingine ya dunia. Nimekuja nimekuomba, nataka tuombane msamaha. Na wewe ile grudge bado uko nayo. Uruke ndani uchukue panga. Nitasimama hapo ningojee huyo msamaha. Si unaenda tu unasema mimi nimejaribu yangu. Na yeye umpate ako na bogi yake. Hiyo Mungu tu atusaidie. Juu hapa najua kila mtu kuna mwenye alimkosea mahali na hajaienda kuomba msamaha. So hiyo ya kusema uchukue ndugu yako na fulani muende kwanza, hiyo ni gumu kidogo. Mungu atusaidie. Hiyo ndio maandiko. Hata haya tuendelee. Anaponya hiyo uchungu yenye uko nayo ndani ya moyo. Mrudie tu mwambie, we unaona tu yule, labda anakuwa tu mlevi. Nikienda tu hivi nimuombe msamaha, si hata nilarua. Mungu nisaidie tu. Hasira yenye unakuwa nayo moyoni. Kuna watu wanakuwa tu na hasira from nowhere. Unajua mi watu waliniuliza, mbona ukasirikangi haraka? Hata mimi nikajiuliza, na kwa nini pastor nakasirikanga haraka? Unajua hadi unanijua. Kwa hivyo ni ukweli. Kuna mtu mmoja huko kwa shule aliniuliza, na wewe mbona ukasirikangi haraka? Mi jibu yenye nilimjibu hata sijui ilitoka wapi. Mimi nilimwambia, mi ukinikasirisha kabla si Lord ukasirika. Mimi kabla ufikie roho yangu inakuwa hapa. Hapa kwa mguu. So kabla unikasirishe ikifika hapa isharudi imeisha. So mimi labda sikasirika, lakini nakasirikanga. Lakini sikasirikangi. Sikasirikangi juu roho yangu labda iko mbali, kabla ifikie itakuwa umeteremka teremka, kabla ufike mimi nasahau. Mungu huponya pia kiburi na majivuno. Kuna watu wanakuwa na kiburi tu yenye haina formula. Iko tu hivi hivi. Yaani mtu ako na kiburi tu na hakuna kenye kinafanya akuwe na hiyo kiburi. Unajua labda ujiju, sisemi wenye wako hapa, wa huko nje. Watu huko nje wako na kiburi tu na majivuno. Sio hapa, hapa hakuna. Hapana, hapa hawana kiburi na majivuno. Lakini kama uko na hiyo kiburi na majivuno, Mungu anaponya hadi hiyo. Ukimrejea tu mwambie, aki mimi ninakuwa tu na kakiburi. Na najisikianga tu. Ukisikia, acha niseme kitu moja. Kuna mtu anaweza kuja hapa, ametoka mahali kwingine. Akuje hapa atuhubirie. Unajua sasa yeye akihubiri, ataona venye moto imewaka, moto imewaka, moto imewaka. Anaanza ako kakiburi. Akifika pale tu anasema ile kanisa nilienda, hawajaihubiriwa venye nilihubiri. Ako ni kakiburi na kama majivuno kengine si kazuri. Unafaa Mungu amponye, amsaidie, amrejee Mungu, amtolee hapo kakiburi na kamajivuno. Akukwake kazuri. Verse 20 inasema aje? Mungu huhifadhi mifupa yake yote. Hakuna yenye huvunjika hata moja. Mwenye haki, mwenye haki, mwenye yako ndani ya Kristo, Mungu anahifadhi mifupa yake. Hakuna kamoja hata katavunjika. Sijui ni hivyo nitaenda kwa huyo hata akinikata sitakatika. Lakini ametuambia Mungu anahifadhi mifupa yake hata katika hata kamoja. Ukiwa ndani ya Yesu. Mwalimu alituambia asubuhi, hata wakuroge waseme unaenda kukufa, utaenda kuogwa na gari, utaenda tu upite gari, shua, simama ulipita gari na hii kukuoga sana na si ulipona.
Hata kama kuna mtu alikuwa amesema utaenda hivyo ugongwe au kugongwa, hiyo ni mwenye haki. Anasema atakulinda, atakutetea na atakuokoa. Mungu anaokoa wale wanaotulia kwake. So lazima utulie kwa Kristo. Si kusema leo naenda kanisani, Sunday sijui niko na bash, sijui hiyo Sunday ingine naenda sijui sherehe. Lazima utulie kwa Yesu. Kama unataka baraka za Mungu lazima utulie kwake. Hakuna cha kumharibu mwenye haki. Mwenye haki hana kitu kinaweza muharibu. Juu already ako ndani ya Yesu, ako na wokovu wa Yesu, ako na mafundisho ya Yesu ndani mwake. Mstari huu unatoa faraja ya kuwa uhakika na ulinzi wa Mungu. Mungu anakulinda we mwenye haki. Hata utembelee wapi, Mungu anakulinda. Anasemaga hata utembelee kwa moto utachomeka. Kuna watu walieko kwa moto, Meshach na Shadrach na Abednego waliekwa ndani ya moto na hawakuchomeka. Hao walikuwa wenye haki. Mwenye haki atamuokoa. Hakuna kitu cha haribu mwenye haki. Atapata tumaini la wokovu. Atapata amani ya moyo wa kweli. Ukipata amani ya moyo wa kweli, hakuna kitu utashinda ukisema oh, niko na stress. Hiyo kitu ndio inasumbua watu sana, stress. Stress ndio inasumbua watu kwa hii dunia. Ndio moto. Hiyo ndio inachoma watu kwa hii dunia. Unasikia tu kila mtu niko na stress. Ukimuuliza stress ya nini? Ya pesa. Mtu ako kazi na anasema ako na stress ya pesa. Pia mwalimu ametufunza kuhusu hiyo asubuhi. Amesema wewe una shida tu ukisema oh pesa, sijui sina pesa tarehe 12. Sina, niko na stress ya pesa. Kumbe ulilipwa 10,000. Umezitumia na siku ngapi? Siku 10. Kila siku na thao. Alafu date 12 unasema aki niko na stress, ni kama Mungu ameniacha. Amekuacha wapi? Wewe ndio ulitumia pesa vibaya. Usifanye familia yako watu wa sukuma. Umewaita sukuma sukuma ya te. Sukuma ya 10 na ni wewe tu siku ya kwanza. Kuna rafiki yangu mwingine mahali akipata tu pesa hivi, kitu baya. Sijui ni kitu baya ama ni kitu mzuri. Ataenda kwa duka, amepata mshahara leo. Ataenda kesho anunue samaki, anunue omena, anunue hizi mnono mnono. Zinaitwa aje? Furu. Anunue furu, anunue pia nyama na anakuja azipike zote pamoja. Si eti anapika omena leo, kesho apike nyama, kesho ingine apike mafuru, mafuru ama mafuru. Kwetu hakuna hizo vitu. Hisi yenye tunajua ni samaki tu. Nazijua sasa. Sasa hiyo ni kuharibu. Alafu ikifika tarehe 5, hiyo hata ulisema 10 ni bali. Ikifika tu tarehe 5 hivi anakukopa. Hai. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, sijui kama nilikosea ama sikukosea. Kama nilikosea Mungu nisamee. Alikuja hiyo siku alilipwa kama jana. Leo akakuja, nikaenda kwake. Akaniambia, utakula nini? Hata hakuniambia utakula nini. Akaniambia, jana tulipika omena na samaki na nyama na hiyo mafuru. Sasa wewe utakula gani? Nikamwambia mimi sikulagi mafuru, sikulagi omena, samaki naweza kula. Haya. Nikamuuliza na hizo vitu zote kwani ulikuwa na wageni? Ati hapana, nilinunua nyama. Mzee akasema hataki nyama. Nikanunua mafuru, mzee akasema hataki mafuru. Nikanunua anataka omena. Watoto nao hawakutaka omena, wanataka hizi munono, hizo mafuru. Akanunua tena mafuru. So yeye nyama ndiye alikula, mzee akakula omena, watoto wakakula mafuru. Samaki ilibaki sasa hapo. Hiyo ndio sasa ndio nilipata.
Sasa ikifika tarehe 5 aniambia nimkopeshe 200. Aki nisaidieko tu 200, huku kwa nyumba yangu hakuna kitu. Mimi sasa akili yangu iliruka tu hiyo siku. Hizo vitu zote ulikuwa unanunua za nini? Hizo ungeweka, ungepika omena, upike hii siku ingine, hata ingefika tarehe 20. Lakini sasa tarehe 5 unanipea 200. Ukweli nilimpea hiyo 200, nikajua tu hata nikipea urudishangi. Na ukweli hakurudisha. Hakunirudishia hiyo 200. Lakini nikasema tu ni saa Mungu si anarudishanga na njia zingine. Anarudisha kwanza double double. Unaona mtu ukijua kuna watu warudishagi pesa. Ukijua huyu mtu kweli arudishagi hiyo pesa, mpe. Na unasahau. Ehe. Hadi unasahau wingi. Juu unajua ukiweka ndani, oh ni ule nilimpea 500, itakuwa inakusumbua tu ndani. Unasikia tu umuitishe, lakini wesa umpe tu na uachane na yeye. Sasa mimi nilimpea nikasema wewe ukitaka kurudisha urudishe, ukikosa ukatae. Sasa watu kama hao unaona tu simu yao, unasema huyu achana na yeye. Juu unajua ataitisha tu zingine. Sasa kuna hiyo ni kujikosesha amani ya kweli. Lakini kama unataka amani ya kweli, we usiweke vitu ndani ya moyo. Hebu nisomee Psalms 46 verse 1. Ehe, Mungu kwetu ni kimbilio letu. Kimbilio letu ni nani? Wamesema mchawi hapo. Wamesema mganga. Wamesema nabii. Wale waonaji. Amesema Mungu ni kimbilio letu. Mungu ni nguvu yetu. So pia kuna wakati nafikaga tu unasikia kuna watu wanasemanga niko chini kiroho. Kukua chini kiroho ni kumaanisha ume backslide. Ama uko tu kwa Yesu lakini uko chini. Uko chini aje? Uko chini kiroho. Eh? Ni kusema aje? Imani imeshuka kidogo. Hakuna kushuka kidogo. Imani ikishuka imeisha. Hakuna kusema ati hakuna kushuka kidogo. Ukibackslide ume backslide. Ukirudi nyuma umerudi nyuma kabisa. Useme ati oh, nilirudi nyuma tu kidogo tu, lakini niko tu kwa Mungu. Wewe uko kwa Mungu, wewe ulitoka kabisa. Wewe ulitoka na ukatoka na ukasahaulika. Sasa kuna Mungu amesema ni kimbilio letu. Mungu ni nguvu yetu. So wakati unasikia tu wewe una nguvu, unarudia nani? Mungu. Ukirudia Mungu nguvu anarenew. Anarenew nguvu zako. Mungu hutoa msaada katika mateso. Wakati tu unapitia tu mateso, ukimkimbilia tu Mungu, mateso yako pyu inaisha. Na kuna watu unaonanga tu mahali unasemaga, ai, yule jamaa yeye anaga shida. Nitoe tu mfano mmoja. Huyu pastor wetu hapo, mimi ndio namjua. Watu wanasemanga, ai, we Cheto, we unaga mashida. Haunaga taabu. Lakini shida zenye kila mtu akona tu na shida zake. Usione tu mtu amekaa tu mahali usemaga yule jamaa anaga shida. Juu asemangi. Unajua kuna watu wamezoea tu akilala tu siku moja hivi, anatangaza dunia mzima. Kila mtu atajua nililala jana, nililala jana. Na labda alikula omena na omafara. Na mafuru, alikula omena na mafuru na akakula nyama siku moja. Lakini akilala tu anasema Mungu hata aliniacha. Mungu sijui alifanya, Mungu hajakuacha. Wewe ndiye umejiacha, umejisahau. Wewe ndiye ulirudi nyuma, ati mimi nilirudi nyuma tu kidogo, nime backslide. Wewe ukibackslide sasa sijui tutakusaidia aje. Wewe ukiwa tu kama Mkristo usikuwe na kitu ya kubackslide.
Kaa tu kwa Yesu, kaa tu kwa wokovu. Tunapata faraja ya tumaini kwa wanaoteseka, nguvu na ujasiri wa kushinda majaribu yote. Ukiwa ndani ya Kristo ukube uko na nguvu na ujasiri. Unasema tu ako tu kashida niko nako. Ni kwa muda tu. Kuna wakati tunakaa na pastor anasema, aki sina pesa na niko na deni kwa mahali na nisubua. Nabidi hadi azime simu. Namuuliza sasa utafanya aje? Anasema unashtuka. Mungu yuko. Na kweli hiyo deni italipika. Na hata utajua venye lakini italipwa. Mungu hupea tumaini na ujasiri kwa kushinda majaribu. Majaribu yenye inakusumbua, ipeleke tu kwa Mungu. Anasema njoo kwangu. Ukija kwake, kuja na zote zenye umebebanisha, muletee na atakupumzisha. Kuna uhakika wa kuwa Mungu yupo nasi. Mungu yuko na sisi. Amesema hapo hapo nyuma ati ako karibu na sisi. Ni sisi tu tumsogee. Umkibirie tu yeye, umwambie shida zako. We should always depend on God. Tunafaa kutegemea tu Mungu peke yake. Unafaa kutumainia tu Mungu peke yake. Usitegemee mwanadamu. Juu sasa kama huyo mwenye aliniomba hiyo 200 amelala, ningemnyima. Unaona sasa akisema huyu hata hawezi kusaidia. Usitegemee mwanadamu, atakuangusha. Tegemea tu Mungu, tumainia tu Mungu. Hakuna changamoto ambayo Mungu hawezi tusaidia kushinda. Sioni kitu kubwa kwa Mungu, ama kuko nayo? Hakuna kitu kubwa kwa Mungu. Because wanasemaga miaka kama 40 hivi kwa Mungu ni kama sekunde moja. Hebu imagine wewe umeomba, nataka unibariki, unibariki. Wiki inaisha, hujapata kenye ulikuwa unaomba. Unasema Mungu hata ajibingi maombi. Na kumbe hiyo sekunde yako kwa Mungu haijafika. Hiyo hizo anasema hizo siku kama 40, 100. Imagine miaka 1000 ni kama sekunde moja hivi kwa Mungu. Wewe umeomba wiki moja unaanza kulalamika. Ati hiyo maombi yangu haijajibiwa. Unakuja sasa unaona wacha niende kwa pastor, labda ya pastor itajibiwa haraka. Ukikuja kwake akikuombea wiki inaisha haijajibiwa. Wanasemaga aje wao watu wa huko nje, si watu hapa. Wao watu wa huko nje wanasemaga aje? Ehe, huyo pastor ana nguvu. Ana nguvu. Nilikuwa nahitaji hivi, ameniombea haijafanyika, wiki imeisha, huyo pastor hana nguvu. Na labda ujiambii kwa moyo wako ni ile sekunde ya Mungu haijafika. Unafaa ukue tu, ukue utrust in God, trust in God. Eka tumaini lako kwa Bwana. Na ukue mtulivu. Kuna watu watuliangi. Kuna watu wajui kutulia ni. Anataka akiomba hii kitu ifanyike instant. Tena kuna watu wanaombaga ni kama kwa mkesha pastor alituambia kuna pastor ulisema aje hiyo jina? Wenye uombaga na hawajui, uncertain. Uliwaita aje? Vague. Hiyo jina nilisikia huko. Kuna watu vague, ni hivyo? Vague, uncertain people. Unspecific. Unaomba tu hujui unaomba nini? Unaomba tu fwa. Unaomba tu we bora uombe. Pastor akisimama hapa anasema acha tuombe. We unaanza tu kufungua mdomo, unaanza tu hata we ukimaliza tu nikuulize umeomba aje? Hata haujui, hata ukumbuki umeomba aje. Hiyo mahubiri, mafundisho ilikuwa mzuri. Hata kama tulipata ikiisha, walisukuma sana. Ikuje hapa. Hiyo ilikuwa mzuri. Hapo palinifurahisha sana. Hapo kwa hao unspecific. Unaomba tu fwa, unamaliza. Nikikuuliza tu hiyo wakati, sasa umeomba aje? Umewasilisha ombi lako gani? Na ndio maana mzee hapa anatuambiaga kila saa wanakuwa na intercessor, kuna prayer items zenye wanakuaga nazo. Au ni watu wako specific. Kuna kitu yenye wanaombea. Si wewe unakuja tu ati nimeomba. Amesema tufunge macho tuombe. Nimeomba na nimemaliza. Lakini hata wewe mwenyewe ukumbuki umeombea nini.
Lakini Mungu anasema tumshukuru, tumuamini na tumtegemee tu yeye mwenyewe. Hakuna changamoto ambalo Mungu haezi kutusaidia kushinda. Changamoto lote Mungu anasaidia. Hebu tusikie Philippians inatuambia nini? Philippians 4:4-6.